Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni Jumanne nyingine tena, Jumanne yetu pendwa kabisa, ni kukaribishe katika kipindi cha maisha na muziki. Na siku hii ya leo tumetembelewa na mwalimu ambaye inaonekana anafanya vizuri sana hapa Jimbo Katoliki la Morogoro kwenye upande wa kupiga kinanda, lakini pia nimeona kopi zake kadhaa katika utunzi. Bila shaka atakwenda kutushirikisha ni kipi zaidi ambacho anakifanya na kipi zaidi ambacho anakipenda. Atakwenda kujitambulisha na kutupitisha katika historia yake ya maisha ya kawaida na maisha mengine ya kimuziki ambayo anaendelea kuyaishi hivi sasa. Mwalimu, karibu sana katika kipindi chetu na karibu sana katika studio zetu za Jugo Media hapa Morogoro.
Asante sana.
Labda watazamaji wangependa kufahamu wewe ni nani na unatokea parokia gani na unafanya utume upi?
Kwa majina naitwa Henry Sitta, ni mwalimu wa kufundisha hizi nyimbo za Katoliki na pia ni mtunzi, pia ni mcheza kinanda.
Ndio.
Na parokia ambayo nipo ni ya Mtakatifu Monica Kionda.
Ndio.
Kwaya inayohudumu pale ni kwaya ya Mtakatifu Agustino Kionda hapo hapo ya.
Kionda hapo hapo. Okay, hongera sana kwa utume mwalimu.
Asante sana.
Labda tupitishe katika historia yako ya kawaida, ni mzaliwa wa wapi, umezaliwa lini kama utapenda, lakini unajishughulisha na nini? Inawezekana pengine unaweza ukapata fursa hapa, labda unafanya biashara, unaweza ukapata wateja hapa na maisha na historia nyingine ambayo unaweza ukatupatia.
Asante. Kwa historia, kihistoria namna nilivyozaliwa, nilizaliwa huko kata ya Mang'ula, wilaya ya Kilombero. Nilizaliwa kule lakini sikukulia kule. Yani baba kipindi hicho alikuwa anafanya kazi pale kiwanda cha iko mambo ya foundry.
Okay.
Lakini bado ukiwa wadogo vile vile alihama akahamia Dar es Salaam.
Okay. Na nyie mkaenda Dar es Salaam.
Na sisi tukiwa wadogo tukahamia Dar es Salaam. Pale ndio tukaenda kulia huko, nikasoma shule ya msingi Umoja Primary School ipo Mabibo Mwisho.
Umoja. Okay, yes, naipata.
Na kule kwa kule nilikuwa na parokia ya pale Mburahati.
Mburahati.
Ya
Lakini kabla ya Mburahati pale kuna parokia nyingine ulikuwa unairuka, Yohane Mbatizaji nafikiri Ruhanga.
ilikuwa haijaanzishwa.
Ilikuwa okay, wakati huo okay.
Kipindi hicho ilikuwa haijaanzishwa na hata Ekaristi nilipokelea pale Mburahati.
Okay.
Yeah.
Ndio, baada ya majiundo hayo ya kielimu ukarejea tena Morogoro, wazazi au wewe mwenyewe binafsi baada ya kukua?
Nilivyomaliza tu shule ya msingi nikachukuliwa na babangu mdogo. Kipindi kile alikuwa ndo katoka kufunga ndoa, sasa hana mtu mwingine, yani tuseme alikuwa bado na mtoto akahitaji kukaa na mtu.
Okay. Wakati baba mdogo yuko hapa Morogoro.
Yeye yuko Morogoro ya. Kwa hiyo mambo ya shule na kuendelea, akasema atasomea huko huko Morogoro.
Okay. Lakini wakati huo wazazi wako Dar es Salaam.
Ndio wazazi wako Dar es Salaam mpaka sasa hivi wako Dar es Salaam. Baada ya pale ndo nikahamia Morogoro huko, nikaanza elimu ya sekondari basi na kuendelea.
Labda baada ya majiundo ya kimasomo na harakati zingine za maisha, ni lini sasa ulijikita kuanza kwenye haya masuala ya kimuziki?
Kipindi nipo sekondari form 2 kidato cha pili, nilikuwa naenda kanisani kama kawaida, kama muumini tu. Katika zile siku za kwenda nikapata ushawishi wa wale mmoja wa wanakwaya, na nilikuwa bado yani bado yanki yanki, si unajua form kidato cha pili bado Nikawa amenishawishi, bwana, unaonaje ukaja kujiunga?
Wakati huo interest ipo au hakuna ya uimbaji?
Interest nilikuwa nayo tokea nilivyokuwa Dar es Salaam. Nilivyokuwa Dar es Salaam vile naenda kanisani na baba, nilikuwa napenda kukaa sehemu ile ambako wanacheza kinanda pale.
Okay.
Huwa benchi za wanakwaya zinaishia hapa, kinanda kikianzia mimi niko pembeni hapa. Na nilikuwa mawazo yangu yote ni kumwangalia yule tu.
Unaweza usisali, yani unaangalia tu amepigaje hapo.
Yaani hata nilikuwa sisali. Kikweli nilikuwa sisali, na kwa umri ule yani ulikuwa unaenda tunaangalia hichi kinatoaje sauti, anafanyeje na basi Nilikuwa naenda muda mwingine pasipokuwa na mtu mwingine, peke yangu na magari navuka na lakini naenda kabisa ni mradi na siti yangu ile ile.
Mm. Eh, eh.
Kwa hiyo nilianza kupenda sana. Mimi nikikuwa mkubwa naweza nikajifunza sasa na mimi.
Mm. Nikajifunza hii kitu nijue na mimi inaliaje hii.
Basi kwa hiyo baada ya pale ilihamia huku. Kwa hiyo baada ya kupata ushawishi ule, na kwa sababu nilikuwa kwenye himaya ya mtu,
Mm. Mm. Ndiyo.
yani sikuweza kujiruhusu mwenyewe baada ya kuombwa nikajiunge.
Mm.
Nikawa ni bidi niombe ruksa kwa babangu mdogo pale, ndio ambaye alikuwa ananilea.
Mm. Ambaye ndo unaishi naye wakati huo. Mm.
Akasema, ni wewe tu bwana, ni muda wako, hakikisha shule unaenda na huku usionekane umeruzi huku, alafu kwa sababu hiyo nitakuzuia.
Eh. Yaani isiharibu ratiba zako za shule ambazo ndio ratiba msingi kabisa kimaisha, yes.
Basi nilimuelewa, nikawa naenda, ingawaje mahudhurio yangu hayakuwa ya mara kwa mara.
Mm.
Unakuta muda mwingine muda ambako kule zoezi ilihitajika wewe tayari bado uko shule na hujatoka.
Mm, uko shule.
Kwa basi nikawa nalisia siku za weekend hizi naenda naimba.
Mm. Mm.
Basi
Sasa hizo ratiba ambazo zilikuwa zinakubana wakati ambapo mazoezi yanaendelea au hujatoka shuleni, ulikuwa unaumia au ulikuwa unaona anyway nikipata tu muda nitaenda?
nilikuwa naumia.
Mm.
Kwanza siku mimi kiukweli siku nani sana, issue ya kuimba haikuwa sana moyoni mwangu.
Ah! Kumbe ulikuwa unawaza kinanda tu.
Yaani nilikuwa nawaza kinanda tu.
Mm. Mm. Okay.
Kinanda tu ndio kichwa nakifikiria kwamba nije nikipige.
Mm.
Sasa wananiambia nije niimbe wakati sikuwa na mpambanuo mzuri kwamba kumbe kinanda kinaendana na hao na uimbaji pia.
Eh. Eh. Na haikuwa interest yako pia kuimba.
Haikuwa interest yani.
Mm.
Na ndio maana hata nilivyoingia kwa mara ya kwanza nilikuwa sijui hata sauti gani, kwa sababu sikuwahi kuimba sehemu yoyote.
Mm. Eh.
Nikaenda kujipachika sauti ya tatu.
Ya tatu. Mm.
Sasa na sijawahi. Na siku hiyo ilikuwa inafundishwa nyimbo iko hewani mno.
Mm.
Mimi nilishinda. Yani wenzangu wanapanda, mimi niko za chini chini tu basi.
Ukaona kabisa mbona mimi hapa Aisee.
Yeah.
Lakini hiyo kwaya ambayo ulijiunga, kwanza tujue ni kwaya gani ambayo kwa mara ya kwanza kabisa ulishawishiwa kwenda kujiunga?
Kwa mara ya kwanza kabisa hiyo kwaya, na ndio hiyo ambayo ninayo sasa hivi, ndio ya kwaya Mtakatifu Agustino.
Mm. Ah, okay. Ah, ndio hiyo unayo mpaka sasa.
Ndio mpaka sasa hivi.
Aisee, hongera sana. Na ilikuwa na mchango gani sasa kufikia lile lengo lako ambalo umejiwekea kwamba mimi lazima nijue kinanda tangu ulipokuwa Mburahati? Walikusaidia kiasi gani?
Kwa wao, kwa hapa Morogoro, lakini Mburahati sikuwa najifunza chochote.
Mm. Eh.
Kwa Morogoro kwa mazingira ya kipindi kile yalikuwa yani uwezo wa kikwaya pia ni mdogo.
Mm. Ni mdogo. Okay.
Lakini alijitokeza mtu ambaye akasema, bwana we, kama uko tayari mimi nitakupeleka sehemu ukasome.
Mm. Ah, hiyo kwa maana ya kusoma kabisa darasani.
Darasani.
Pale pale kwenye ile kwaya.
Ni kwaya nyingine tu, wa kwaya nyingine, ila nilikuwa tuko na ukaribu nao mno.
Ni kwaya nyingine. Mhm.
Lakini sasa nayo ilikuwa ngumu kwa sababu ya issue ya masomo.
Okay.
Nasoma huku na sasa ukiacha huku kwenda kusomea mziki, manake shule huku
Mm. Mm. Maanake kutakushinda, wanasema mshika mawili moja umponyoka au mtaka yote kwa pupa ukosa yote.
kabisa. Kabisa.
Aisee. Yeye huyo mtu alijuaje kwamba wewe unahitaji sana hiyo kitu au ulimshirikisha?
Nilimshirikisha kwa kweli.
Mm. Aka
Akakubali, akafikia maamuzi hayo kwamba basi tutaangalia namna ikiwezekana hata likizo zile kaenda.
mm. Mm. Mm, uende.
Lakini kwa sababu tayari nilishaambiwa bwana, ukizama sana huko ukapoteza huku basi. Kwa hiyo ikawa kama nitajifunza au sitojifunza.
Mm. Kwa hiyo sasa baada ya ratiba hizo kuwa ngumu, ratiba ya shule ambayo kimsingi iliharibu kabisa utaratibu wa majitoleo ya huyo mtu.
Ndio.
Sasa ilikuwaje mpaka umefanya hayo majiundo na umefikia hiki kiwango ambacho upo nacho sasa hivi watu wanakusifia kweli?
Ilifika kipindi nilifikia maamuzi nikasema nihusike tu na kuimba kwanza. Nimalize kwanza niendelee kujifunza, alafu ndio nipo nijifunze rasmi.
Mm. Okay. Mm.
Nilipomaliza kidato cha 4 kulikuwa kama na kalikizo fulani hivi pale, ndipo niliporudi Dar es Salaam.
Dar es Salaam pale sasa wazazi kwa sababu Mabibo kipindi kile walikuwa hawajajenga, walikuwa ni wana shift tu hizi nyumba za kupanga.
Mm. Mm.
Lakini walivyohamia nani Temeke ndio kule alijenga kabisa mzee mpaka sasa hivi.
Okay. Mpaka sasa ndo yuko huko.
Na hata nikienda kule naenda nyumbani.
Mm.
Kule nikawa sasa parokia ya Mtakatifu Kamili Yombo Kiwalani.
Ah, Yombo Kiwalani, yes.
Pale sasa ndo nilikwenda kujifunza pale.
Mm. Pale ndo safari ikaanza sasa.
Ikaanzia pale.
Wala haikuanzia kwa yule mtu ambaye sema atajitolea kukusomesha.
Ili
Haikuwa tena shuleni.
haikuanzia pale.
Ikawa kwa mtu binafsi.
Haikuwa tena shuleni. Na ni sio mmoja.
Mm.
Yaani nilikuwa mwalimu pale anaitwa Boniface Mlula.
Boniface Mlula. Yuko pale mpaka sasa.
Yupo mpaka sasa.
Ndio.
Na walimu wengine kwa sababu zilikuwa kwaya tatu kipindi kile.
Mm.
Basi ulikuwa unaenda na mwingine alikuwa anaitwa kwa jina moja nalikumbuka, Mwaselela, mtu wa Mbeya, ambaye yeye alikuwa anasoma muziki na Zakaria huyu Gerard, walikuwa wanasoma kwa Mgando pale.
Mm. Gerard, ya Zakaria Gerard. Ah, UD pale. Na Zakaria alikuwa pale UD wakati fulani.
Ndo na huyo Mwaselela anamfahamu, ni rafiki yake, kwa sababu pia alinifanyaga connection naye.
Mm. Okay. Mhm.
Basi nilivyojifunza pale, baadaye ilibidi uendelee tena na masomo. Kwa nilivyorudi Morogoro angalau sasa nikawa kuna mwanga fulani ambao wa kuendelea kujiendeleza pia kimuziki.
Mm. Wale walikupa msingi tu namna ya kuanza na nini?
Walinipa msingi hasa kwenye kufundisha, kwa sababu nilivyomuomba mwalimu anifundishe,
Mm. Mm.
yani alivyonianzishia ile milio zile do sijui nini, mi nilikuwa pia nakereka kwa sababu lengo mi ilikuwa ni kinanda.
Mm. Mafunzo. Mm. Mm. Eh, ni kinanda. Lengo lilikuwa ni kinanda. Sasa kuna mwalimu mpaka ananipotezea muda.
Sasa mbona hivi kinanda unapigaje hivi sasa?
Eh.
Mbona watu wanatumia vidole mi?
Mm. Mm.
Lakini akaniambia hamna, usianze kujifunza kinanda, jifunze kwanza hii nadharia, yani theory ya muziki, uweze kusoma muziki, baadaye utakuja huo.
Mm. Mm. Alipiga kinanda. Mm. Ndo akaanzia hapo.
Ndo akaanza. Ikabidi niwe mpole.
Mm.
Ilikuwa ni tarehe 5 Novemba hiyo 2005.
Mpaka nakumbuka tarehe. Ah, kweli ulikuwa serious.
Jumanne.
Mpaka siku.
Jumanne, kwa sababu aliniambia niandae kidaftari, vile vidaftari ambavyo plain havina mistari vile.
Eh. Kwa ajili ya kuchora ile mistari.
Sasa niliandika, na mimi huwa naandikaga recording zangu.
Mm.
Kwa hiyo nikaiandika siku niliyoanza rasmi.
Mm. Mpaka leo kidaftari unacho.
Na ninacho mpaka leo kipo, kishachakachaka lakini tarehe haijafutika.
Eh. Ah. Mm. Kwa hiyo baada ya kutoka pale Yombo Kiwalani, ulivyorudi huku Morogoro, ni kipi ulikuwa unakiweza kukifanya?
Na nilivyotoka kule nilikuwa tayari na uwezo wa kusolve paper.
Mm.
Lakini sio zile za nani ya juu.
Mm.
Maana ziko za labda kwa wanaotunga wanafahamu kwamba kuna nyimbo hizi ambazo sio complicated, za kawaida tu unaweza pia.
Mm. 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 Funguo za kawaida. Mm.
Pia hata mkuta zingine zina minor chord sijui na nini, hizo sikuwa tayari pia, yani sikuwa nimezinani, lakini kwa nyimbo yeah.
Mm. Mm. Mivunjo mivunjo hii sijui se sijui fi. Ilikuwa inakusumbua.
Hizo ilikuwa zinanikimbiza, lakini kwa nyimbo nikikuta iko tu plain haina vile vidude, nilikuwa naweza.
Mm. Mm. Haina unashuka nayo.
Kwa hiyo nilipofika na wao walikuwa wananishangaa, huyu alikuwa hajui kuimba imba sasa hivi na anatufundisha.
Mm. Sasa hivi mbona? Ah, walikuwa wanakupa nafasi ya kufundisha pia.
Nilikuwa napata nafasi hiyo. Kulikuwa na walimu ambao mimi nilivyofika walikuwa wanafundisha, baadaye wao wakaondoka.
Mm. Ukaondoka. Walivyoondoka wewe ndio ukawa umekava ile nafasi yao.
Walivyoondoka sasa, ibidi mimi ndio nianze kujishikilia pale.
Na kujibidisha zaidi kwamba nijue sasa kwa sababu mimi ndio ninayetegemewa.
Hata hivyo kuna walimu ambao nilikuwa kampani nao hapa hapa Morogoro. Nilikuwa sio kata tamaa, manake najifunza hadi sasa hivi. Na vitabu vingi tu vya muziki na naendelea kujifunza pia.
Kweli muziki unasema ni mpana sana ya. Mm. Kwa sasa ni wapi ulipoanzia? Kwa sababu hapo umetupa historia tu ya kwanza kufundisha, lakini tujikite hapo kwenye kinanda kwanza. Ulifanikiwa vipi kufikia kwenye hiyo level ulionayo sasa?
Baada ya hapo sasa nilivyoona kuna mwanga wa kusolve paper na nini, lakini nilivyofika sio kwamba nilishia hata pale nikawa nimebweteka.
Mm. Mm.
Nikawa sasa naendelea kukutana na walimu ambao Wanaendelea kunipa vitu, wanatafuta kitabu fulani natafuta, wananielekeza, ambao wengine wameshafika huko mbali kimuziki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wanatumia vitabu wananipa mazoezi na nini na nini. Nikapata mtu ambao kuanza kunitrain kinanda. Kuna mwalimu mmoja anaitwa John Mando.
Yuko hapa Morogoro.
Anaondoka ondoka sana, lakini mara mwisho alinipigia yuko Mikumi.
Mm. Okay. Wakati huo alikuwa wapi?
Wakati huo alikuwa Kionda pale pale parokiani, kwaya nyingine.
Okay. Alikuwa miongoni ila ya pale pale Kionda.
Ila inahudumu pale pale parokiani.
Mm.
Yeye alikuwa kwaya nyingine na mimi kwaya nyingine.
Mm.
Lakini kutokana na bado mimi naendelea kusoma pia.
Mm.
Wakati wangu kawa naenda nahudhuria na nini na nini, baadaye tulienda na mafunzo kwa muda mfupi kama wiki mbili tu, baadaye na yeye akaondoka, nikaishia hapo.
Mm. Mm. Akaondoka. Alikuwa amekuachaje?
Na mimi aliniacha kiukweli bado sija, lakini baadhi ya mazoezi nilikuwa tayari ananipa mazoezi fulani ya vitabu haya.
Mm. Mm.
Kuna kitabu moja kinaitwa Bungati ananipa, lakini nilikuwa bado niko kwenye mazoezi ya awali.
Mm. Mm.
Baadaye alivyoondoka sasa nikampata mwalimu mmoja, lakini ni marehemu pia, anaitwa Frenki Mwaruko
Ah, Mwaluko nampata, amefariki juzi juzi hapa, alikuwa parokia ya Mzinga.
Mzinga ya.
Yes, nampata.
Yeye sasa pamoja na kinanda na ushauri, yani yule ndo kama nimekaa naye sana kimuziki, kanielekeza mambo mengi mpaka ya utunzi, mambo ya chord progression, vitu vingi tu vinavyohusiana na muziki pamoja na kinanda.
Mm. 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 Mm.
Lakini wakati huo nilivyokuwa nimeendelea, nikaingia kwenye vyuo hivi wanaita vocational training hivi.
Mm. Viko hapa Morogoro pia.
Nilisoma miaka miwili kule Kionda, nikachaguliwa mwaka wa tatu kwenda kusoma Kigoma.
Mm. Mm. Mm.
Kigoma kule ndo tukaenda kumalizia mwaka wa tatu kwa nani ya management ya pamoja na ufundi, yani mambo ya industrial.
Mm. Mm.
Baada ya pale lakini nilikuwa naenda nikaonana na Mwaruko sasa. Mbia sasa bro, mimi naelekea kule vipi?
Mm.
Akasema kwa sababu una nia nzuri, we kuna mtu nitakupa namba yake. Akanipa namba moja anaitwa Credo Mbogoe.
Ah, Credo Mbogoe yuko nampata sana.
Alikuwa Bikira Maria mshindaji pale jimboni pale 2010.
Mm. Mm.
Ndio ule nilipofika pale chuo nimelisha ripoti, basi nimeendelea na masomo. Sasa pale kuna sheria pia.
Mm.
Wakaniomba niandike tu barua angalau ya maelezo kidogo ili niwe napata muda pia wa kwenda kule.
Mm.
Lengo langu mimi ilikuwa ni nifahamu.
Mm. Ah, kwa hiyo uliwaomba chuo kwamba mimi nafanya kitu fulani na naomba muda wa ziada wa kutoka.
Niliwaomba nafanya kitu fulani. Yeah. Na muda uzuri, muda wa kutoka unatoka unapumzika, hali ya mwende, hamna kitu kinachoendelea, labda ni mwenyewe tu kujisomea.
Mm. Ndio.
Ukawa basi wakaniruhusu nikawa naenda kule kwa Credo Mbogoe.
Mm.
Sasa nilitaka nijue Kigoma vizuri. Kaenda kwa Credo nikaambulia vitu vingi tu, sababu nilisoma kule mwaka mzima chuo, kwa na ilikuwa ni shift ya kila siku naenda.
Mm. Okay.
Nilipotoka pale pia nikaingia Katubuka.
Mm. Ni huko kwa Kigoma lakini.
Kigoma hiyo hiyo, Katubuka pale.
Mm.
Kwa moja ya familia takatifu kina John Kasindi.
Mm.
Na ndipo nikofahamiana kwa mara ya kwanza na Simoni Mvano.
Kasindi. John Kasindi ndio aliyetunga heri aliyofanya Bwana kuwa.
Ya ni huyo huyo.
Okay. Ndio yuko Kigoma kumbe?
Yupo pale Katubuka kwa Kristo Mfalme.
Okay. Ndio.
Basi na lengo langu lilikuwa kwenda kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo nilipotoka kule ruti zikawa zinaenda huku, siku nyingine siku nyingine naenda Katubuka basi.
Mm.
Pamoja na walimu wengine walikuwa wengi tu wakiwepo na huyo John Kasindi.
Mm. Kwa sasa baada ya hayo majiundo yote, mahangaiko ya hapa na pale, wakina Mwaluko, wakina Kasindi, wakina Credo, ni lini sasa ukawa angalau ushapata mwanga sasa kwamba ukipewa hata kawimbo kadogo kadogo, kwa mfano Bwana twakuomba, unaweza ukakapiga kanisani? Mwaka gani?
Ni mwaka huo huo na kule kule Kigoma.
Ah.
Nishachezaga pale kwa Credo.
Mm.
Hata Katubuka pia nilivyoenda pale nilikuwa sasa unacheza nyimbo chache chache, yani unaweza kupiga nyimbo zako mbili basi unawapia.
Mm. Mm. Hizo nyimbo mbili ambazo ulikuwa unapewa nafasi ya kupiga kanisani, ulikuwa unapewa nafasi ni kwa sababu umezisovu tu hizo au ni kwa sababu tu kuachia nafasi wengine? Kwa sababu tunajua kama ndio umetoka kufanya majiundo, kwenda kupiga misa nzima inakuwa ni ngumu. Unaweza tu ukapambana na nyimbo mbili, mwalimu niachie nyimbo mbili tu za sadaka, unakesha nazo usiku mzima ili ukazipige vizuri. Sasa wewe kwako ilikuwaje? Hizo nyimbo mbili ni kwa sababu ulikuwa umezisovu tu hizo ili uendelee kufanya mazoezi au ni kwa sababu tu ya kujenga uzoefu?
Sio hizo tu, nilikuwa na uwezo wa kupiga nyimbo zaidi ya hizo mbili.
Mm. Zaidi ya hizo. Mm.
Isipokuwa kwa wakati ule nyimbo ambazo zilizowekwa kwenye ratiba nilizoziona ni kwa hiyo kumbuka kwamba mimi nilikuwa kule chuoni.
Mm. Mm. Mm.
Chuoni hakuna sehemu ambako utafanya mazoezi ya kinanda.
Mm. Ndio.
Utakapoenda kule ndio unapewa mazoezi na nini, ndio muda unaotumia.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kwa hizi nyimbo mbili ili kuwe na utulivu mzuri kwenye ibada, basi hizi mbili nitazimudu.
Mm. Mm.
Ingawaje nilikuwa na zingine naweza kuzicheza tofauti ambazo hazikuwa kwenye ratiba kwa wakati huo.
Mm. Sasa kuaminiwa kupiga ile misa nzima, uliaminiwa baada ya kurudi Morogoro au kule kule? Yaani kwamba unakabidhiwa sasa hii misa yote ni yako, yote pambana nayo. Yaani kwa maana kuanzia wimbo wa mwanzo mpaka ule wa mwisho.
Ya, niliaminiwa kule kule.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa kucheza misa nzima kwa sababu pia sikuishia Katubuka.
Mm.
Nilienda tena kuna sehemu panaitwa Mwandiga.
Mwandiga, yes. Huko ko Kigoma.
Ya, huko huko Kigoma.
Mm, mm, mm.
Mwandiga kule nikakutana na mwalimu mmoja anaitwa Levocatus Nkoko.
Achana na Deo.
Deo Nkoko ni kakake na wanafanana mno.
Ah. Ah.
Ehe, ni kakake kabisa.
Hivi Deo naye kumbe ni mtu wa Kigoma eh?
Ni wa Kigoma ya.
Ah, okay.
Ni mtu na kakake na hata ukiwaona hivi, yani wanafanana hatari.
Eh. Mwandiga nimewafahamia ule wimbo wa huko juu wa Mkoko nafikiri wa Deo.
Sasa kabla hawajarekodi kabisa, ni hawakuwa na programu yoyote kipindi hicho, ndio nilikuwa na mimi naenda nafundisha pale.
Mm. Eh. Eh. Ule ule wimbo. Ah, ile kwaya.
Ule wimbo wamekuja kurekodi huku karibuni, mimi kule nimeshaondoka.
Ushaondoka. Okay.
Kwa tunafundisha nyimbo zingine zingine na nini, na nilikuwa kule sasa nacheza kinanda sasa.
Mm. Wakati huo? Okay.
Kule nilikuwa naenda napewa misa nzima.
Okay. Kwa wakati huo alikuwepo organist ambaye anategemewa, alikuwepo pale wakati huo unapiga misa yote nzima. Alikupa tu nafasi.
Ya, alikuwepo. Hata huyo naye anacheza kinanda.
Mm.
Huyo Nkoko Levocatus naye anacheza kinanda.
Revocatus.
Kwa hiyo ifika stage tunagawana, muda mwingine anaona mimi mgeni alafu bwana wewe endelea, mimi nasimama mbele pale basi.
Mm. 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 Wewe endelea tu. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa na ananipa uhuru tu yani.
Mm.
Na hata pia na yeye ni mtunzi.
I see.
Kwa hiyo naye pia alikuwa na, sikuwa nimeishia pale.
Mm.
Nilitaka lengo langu lilikuwa nitaka nijue vitu anavyovielewa.
Mm.
Yaani vitu ambavyo mimi kwangu siko navyo sivielewi.
Mm. Mm.
Namna tu ya kufundisha. Maana sio tu kucheza kinanda, pia hata namna ya kuweza kuimanage kwaya kiufundishaji.
Ndio. Mm. Revocatus Nkoko. Revocatus Nkoko, kama unatazama kipindi hiki tunakushukuru. Umekuwa mfano wa kuigwa kwa sababu kipindi cha hivi karibuni imeonekana walimu wengi wamekuwa na ubinafsi binafsi fulani hivi. Yaani akiona mtu anachipukia kuja kwenye level aliyopo yeye, anaanza kumwekea wekea vikwazo na nini na nini kwamba hujui fanya mazoezi, ampi nafasi. Lakini wewe ukaona kabisa ndani ya Mwalimu Sitta kuna kitu. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kuwa kile kipaji ambacho alikuwa nacho umekiendeleza na mpaka sasa Jimbo Katoliki la Morogoro na maeneo mengine tunaendelea kukifaidi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki na endelee kukuinua na uendelee kuinua vipaji vingi zaidi ili kanisa liendelee kufaidi zaidi vipaji ambavyo Mungu anawajalia watu wake. Tunakushukuru. Mwalimu, baada ya kurudi Morogoro ukiwa tayari umekamilika sasa, ulirudi kwaya gani?
Ndio.
Hiyo hiyo ambayo upo sasa hivi.
Nirudi kwa yangu ile ile ya Mtakatifu Agustino, na ilikuwa ni nilifikia tena pale, maana niliondoka nikiwa pale kwa bangu mdogo, kwa hiyo nikafikia pale kabla sijaanza sasa maisha ya kujitegemea.
Mm. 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 Mm.
Kwa nikawa naenda pale na nafundisha sasa na wao.
Hapo umeiva sasa, ukawa umeiva kabisa.
Unajua muziki ni process.
Mm.
Yaani kama unavyoambiwa elimu haina mwisho.
Mm. Yes, hata muziki pia ni mpana.
Na ya muziki imekaa hivyo hivyo.
Mm.
Unaweza ukasema nilifikia hapa, hapa ndio top, yani sitaki kingine tena.
Mm, kweli kweli kweli. Mm. Mm. Lakini sasa kuna ile hali ya kujua zaidi. Yaani kuna ile progress.
Sehemu ambapo vile ulivyokuwa kabla hujaondoka na vile ulivyorudi ilikuwa ni tofauti kabisa.
Ni kweli.
Hata wao pia wanaweza kusimama mbele yako kusema dogo anajua sana. Wale wakubwa ambao walikuwa wanawafundisha pale. Sasa hivi amekuwa vizuri sana. Vipi walipokeaje ule uelewa wako au ule ujuzi wako ambao ulitoka nao Kigoma?
Walipokea kama ulivyosema, ulivyokuwa unamwambia hapo Mkoko kwamba sio walimu wote wana mapokeo yale, yani mwingine ataona mbona huyu speed yake kali,
Kweli. Kali sana huyu anataka kunizidi huyu.
mbona mnakuta labda kipindi ya haupo alikuwa anatumiwa sana pale, anacheza kinanda nini.
Ataniharibia jina.
Sasa ulivyokuja pale manake mna peana shift.
Shift.
Sasa ile shift mwingine hutaki kuilazimisha, sasa lazima ni nani, utamwachia yeye, utaona yeye kaishia bwana njoo basi. Ukiona amemaliza yeye mwisho basi sawa tu, ipo siku nyingine maisha yataendelea.
Sawa. Yaani fresh tu. Hongera sana. Mimi naamini Mungu bwana, Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana. Yaani hata binadamu wakufiche vipi, wakufiche wapi. Kuna wakati tunasema binadamu wanasema au kuna msemo unasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana.
Yeah, ni kweli.
Huo ni wimbo ambao alitunga nani sijui, sikumbuki vizuri.
Nani Baraka Mashibe.
Baraka Mashibe, yes, wamerekodi wale pale Karoli Lwanga, yes.
Kalolwa.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Hata ufichwe vipi, kuna wakati tu Mungu atakuinua kwa nafasi yako. Kwa hiyo hongera kwa uvumilivu, ninatumaini ulivumilia pamoja na changamoto ambazo ulikumbana nazo, lakini ukaona kuna muda utafika na mimi nitafanya. Nafikiri muda wenyewe ndio huu.
Ashukuriwe Mungu.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nianza kusikia habari zako niko Dar es Salaam. Nikamwambia pale Morogoro kuna mwalimu bwana anaitwa Sita. Ah, ni hatari sana. Nilipofika nikaanza kumtafuta bwana Sita ni nani huyu? Kwa hiyo baadaye kuna siku nilikuwa narusha misa pale Kionda pale. Ilikuwa ni misa ya Kipaimara nakumbuka.
Kipaimara.
Kipaimara mwaka jana ile. Kama sijui unakumbuka.
Okay, nakumbuka.
Ulikuwa unacheza kinanda pale, mlikuwa na kiatu.
Nilikuwepo na Anton Kiatu ya.
Sasa mimi huwezi amini. Wakati nimefika hapa nilifikiri kiatu ndio Sita. Nikawa najua kama kiatu ndio Sita.
Ndio sita.
Sasa kuna siku ile pale niko pale, kuna mtu akacomment, ulikuwa unapiga kinanda bro, mpaka mwenyewe nikawa kama uliona kamera yote ilikuwa kwako.
Na nilikuwa nashuhudia.
Ulikuwa sasa kuna mtu akasema namuona Sita hapo anakicharaza kweli. Nikasema kumbe huyu ndio Sita. Ah, kweli unapiga kinanda.
Aha.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Apewe sifa Mungu.
Unapiga vizuri. Kweli nimeamini yule mtu ambaye aliniambia nikiwa Dar es Salaam kwamba kuna Sita pale. Kweli niliona unafanya kazi nzuri sana. Lakini vipi unawezaje kuishi na walimu ambao mnafanya nao utume kwenye kwaya moja? Uhusiano wenu
Kwenye kwaya moja au kwaya tofauti ndani ya parokia.
kwenye kwaya moja kwanza ile ya kwenu.
Kwetu pale.
Ukizingatia hivyo ule kuzidiana huwa kunaleta sana migongano.
Aha. Hizo kati ya changamoto ambazo zipo sehemu nyingi hiyo ipo. Lakini kwa upande wangu kwenye kwaya Mtakatifu Agustino pale tuko walimu wanne sasa hivi. Lakini hao wanne kiukweli hakujawahi kutokea malalamiko hayo.
Kwenye hiyo kwaya yenu.
Ya, na kwa sababu mimi walinichagua kama katibu wa wale walimu kama mtendaji.
Mnaishi vizuri.
Lakini nilikajivua kwa kiaina fulani kwamba jamani, hata kama mmenichagua mimi lakini yoyote anaifanyia hii kazi. Kwa hiyo hata kama sipo, namna ya utendaji wa pale nini, kila mtu atafanya vile vile, na wanakwaya tumeshawa waelewesha kwamba hatutaki kwanza tuwabague. Yaani mkitubagua sisi ndo mtatutengenezea mazingira ya kusambaratika. Sisi wataka walimu tuongezeke, sio tuwepo anaonekana kila siku mmoja huyo huyo na nini. Kwa wengi pale tunabadilishana mawazo. Kuna huyu mwingine anajua, mwingine anakijua zaidi. Kwa hiyo tukiwa wengi basi wanakwaya walielewa hiyo. Na kweli kama na wananielewa kwa sababu kama nimekulia pale tokea nasoma, sawa naenda sehemu narudi na.
Wakati unaanza kujifunza muziki umetuambia kwamba interest ya kuimba ilikuwa haipo kabisa.
Ndio.
Haipo kabisa. Vipi kuna wakati ilirudi?
Ilirudi, nilipenda.
Ndio.
Ilirudi, nilirudi kwa sababu pia ilifika stage nilikuwa kipindi kicho nilikuwa sielewi, sikuwa sielewi, lakini baada ya kuja kueleweshwa muziki ni nini, unataka nini, basi nilielewa, nikasema basi Maanake nikaingia kwenye tasnia ya ufundishaji.
Muziki upoje? Unataka nini? Mm.
Yaani automatically nikawa sasa tayari nimependa. Kitendo cha kuona wimbo fulani, wimbo mzuri nikaupenda, tayari na mimi nishaingia automatically.
Mm. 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 Sure. Kuna changamoto yoyote ambayo ushawahi kutana nayo katika majiundo hayo ikakufanya urudi nyuma kwamba sasa naweza kuendelea kweli? Au haujawahi kukutana nayo, Mungu amekubariki umenyoka mpaka umefika hapa? Mm.
Kuna changamoto zipo. Yaani kwenye issue yoyote changamoto zipo.
Mm.
Kipindi kile mtu unajifunza kwa sababu mimi hata nilivyokuwa najifunza funza hapa, nilianza hata kukariri nyimbo fulani kwa sababu sina uwezo wa kuisoma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye kinanda nikapewa muongozo fulani, nikawa nang'ang'ania. Kiukweli nilikuwa nilianza kucheza sasa si nyimbo moja au mbili hapa hapa. Hapa hapa nani, yani parokia, nikaa na ucheza ule wimbo. Basi watu wanaimba. Lakini kilichonipa hamasa ni kwa mwanakwaya mmoja hapo.
Mm.
Siku moja katika siku za kucheza cheza akaniambia, si leo. Yaani ukawa unaniita mwalimu sasa. Sasa maana unaona kama sijawa mwalimu, lakini yaani alipotamka tu, yani leo umetuchezea wimbo vizuri.
Mm. Kabla hujawa mwalimu. Mm. Kwenye misa hapo.
Kwenye misa, yani tumeshamaliza sasa nje.
Mm.
Yule alinipa moyo. Na lakini ni marehemu sasa hivi. Alikuwa anaimba sauti ya tatu.
Ah, hiyo ilikuwa ni baada ya kutoka Kigoma.
Sijaenda bado.
Ah, ni kabla. Ni wakati tu unabonyeza bonyeza tu
Nikiwa huku huku najiungaunga tu. Basi watu wanasikia hichi alichopiga wimbo fulani basi.
Mm. Eh.
Lakini alivyoitoa ile kauli yeye hakujua, yeye aliishia, lakini mimi ilinijenga mno.
Mm. Ilikupa nguvu. Mm.
Ilinijenga mno. Nilikuwa nashinda asubuhi hadi jioni.
Mm.
Mpaka nalazimishwa kula bwana.
Wewe upo kwenye kinanda tu.
Unazimwa umeme kwanza, wewe umekatika kale ndo naenda.
Ulipata kinanda cha nyumbani?
Hapana.
Mm.
Huyo mzee ambaye nilikwambia wa kwaya nyingine
Mm.
alikuwa na uwezo wake, yani kama ni sehemu kama ya mfadhili, lakini pia ni mwanakwaya.
Mm.
Kwa hiyo alijitoa yeye kama yeye kununua kinanda.
Kukununulia wewe.
Aka cha kwaya yake, cha mezani kile, akawa na hata huyo mwalimu niliyokuambia ndio alikuwa anakitumia hicho.
Acha kwaya yake. Cha mezani kile. Mm.
Lakini changamoto niliyoipata hapo sasa ni kwamba unajua mkishakuwa kwaya tofauti,
Mm.
wengi wanajua walimu, ukishakuwa kwaya tofauti kuna kuwa na kama kaushindani fulani hivi kanatokea. Muda mwingine ushindani ule sio nani, lakini wengine unakuwa umeshapitiliza kwamba inafika sehemu kwamba labda ulitumia extension cable yake, yeye unaingia misa ya pili anahitaji aondoke nayo sasa.
Inakuja mpaka inaleta magomvi.
Nishaiona
Nishaiona hiyo na nili sehemu fulani. Watu wamepiga ngoma misa ya kwanza, zile tumba zile.
Eti ndio.
Wakati wanatoka wale wengine hawana ngoma kabisa.
Ndio.
Na unakuta ni sherehe kubwa Pasaka, wanabeba wanasepa nazo.
Basi na mimi nilikutana. Kwa hiyo wakawa wanaona kidogo yani ile spidi yangu ya kujifunza.
Mm.
Kwa hiyo baadhi ya watu wakawa hawana, kwa nini ajifunze? Kwani huyu mwanakwaya wetu bwana? Sio wa kwaya yetu.
Mm.
Sio anatumia kinanda cha kwetu. Kwa hiyo ndio hicho hicho.
Kwa hiyo ambacho ni kile cha mezani alichonunua yule ambaye alikuwa anakutia moyo wewe na akataka kukusaidia.
Yule yule. Na kwaya zingine hazina kinanda.
Mm.
Lakini yule alinipa moyo ni huyo huyo mwenye kinanda.
Mm.
Akaniambia, Alinichukulia kama mwanae tu kwamba bwana, hatujui uko mbele utafikia wapi.
Yes. Sure.
Mimi na wewe tumia tu, achana na maneno ambayo wanayoyaongea na nini.
Mm.
Muda wote. Mpaka kula nilikuwa nakula kwake pale pale. Akienda siku za weekend hizi niko pale, anawaambia kabisa, huyu jamani mwacheni.
Mm. Mm.
Mimi naelewa anachokifanya ila tutajua huko mbeleni.
Mm. Ni kama alikuwa na maono.
Ni kweli, na kweli alikuwa na maono ndio.
Alikuwa na maono.
Basi nikawa napata licha ya maneno maneno hayo, lakini ukawa napata changamoto hizo.
Mm.
Usitumie leo, unaenda labda alichukua mtu fulani leo akipo, lakini hawakukwambia, inabidi ugeuze.
Mm.
Ilikuwa kabla sijaenda huko Kigoma pia.
Mm. Sio, hongera mwalimu.
Asante sana.
Hongera sana, unapambana na tunaona mchango wako kwenye kanisa Jimbo Katoliki Morogoro. Sijui maeneo mengine ambayo wanakutumia, lakini kwa hapa tunaona mchango wako mkubwa sana ambao unaonyesha kwenye kanisa. Mara nyingi nimekuona kanisa kuu pale, hasa kwenye misa kubwa kubwa hizi. Ushirikiano wako na wao upoje? Au huwa unaitwa na nani pale?
Kanisa kuu pale muda mwingine nakuja kwa namna mbili. Lakini kuna kwaya pia naifundisha pale.
Ah, ipi?
Inaitwa kwaya Mtakatifu Teresia ya Mtoto Yesu.
Ah, iko pale.
Iko pale pale.
Okay.
Huwa naifundisha. Yaani wakiulizwaga mwalimu wenu nani, wananitajaga mimi.
Ah, wanakutaja wewe.
Na huwa najaribu kuweka mazingira ya wao kuwafundisha na kwenda kufundisha kule. Kule sisi zoezi tunafanya saa 12. 12 mpaka saa 1 hadi na nusu Kionda.
Kionda.
Mpaka leo hii mwaka kama watano huu ndo muda wetu. Kwa hiyo unaweza umetoka kwenye shughuli zako ukiingia pale kwa hii mida ya saa 10:30 ukiwafundisha basi. Kule ukifika, kwa sababu kuna walimu nao ushawaambia, unakuta tayari washaanza mazoezi. Kama ulichelewa kidogo kwa sababu ya issue za usafiri, unawakuta washaanza, basi mnaungana nao mnafundisha basi. Kwa hiyo pale nilikuwa nakuja kwa kwaya ya Mtakatifu Teresia, lakini pia miungano ya pale sasa huwa wanaungana pia kwenye sikukuu hizi kubwa, kwa mfano Pasaka, Ijumaa Kuu, kuna hizi sikukuu za Krismasi, Zinaungana kwaya mbili mbili, ziko nne pale.
Kikubwa, matukio makubwa makubwa.
Kwa hiyo zikiungana vile tayari hawa lazima waje na walimu. Kwa hiyo wanaofundisha bado na mimi nitakuwepo.
Ah, na utakuwepo.
Lakini issue nyingine inakuwaga ni issue ya kijimbo sasa. Kama kuna kuwa na jubilei au upadirisho au askofusho kama ilivyotokea ya Askofu Msimbe, basi watu kiungana pale walimu wote na wanakwaya wote, huwa tunakaa na walimu sasa ambao wapo.
Ya Msimbe.
Bwana sasa kuna sekta hii na hii, nani atakaa hapa, nani atakaa hapa.
Yeye anakaa nani?
Basi tunapendekezana pale walimu, kama watacheza ngoma watakupo wapi, wakayamba na nini. Basi unajikuta muda mwingine unapendekezwa na wewe pale. Na ndio maana huwa unaniona mara nyingi. Na ni sio mgeni pale.
Sure, na huwa nakuona.
Sio mgeni.
Unahisi umefikia lengo lako kwa kiasi gani? Kwa asilimia ngapi?
La kimuziki.
La kimuziki.
Kama nilivyokuambia awali, bado niko nani, basi unajua wanaokuelezea zaidi ni wale ambao wanaokusikia, wanaokusikia na kukuona.
Wanakuona, yes.
Kwa hiyo unawezekana wewe kuna vitu unavifanya afu kwako unaviona navifanya tu kawaida, lakini wanaovisikia wanaona kwamba huyu jamaa bwana nini.
Kawaida.
Sasa vingine sitakagi kulewa sifa kwa sababu sifa zitanirudisha nyuma, kwa sababu naendelea kujifunza.
Sure.
Nikisema basi hapa ndio mwisho wangu, nimefikia hapa sijifunzi, nitakuwa nimebaki kama nilivyo. Kwa hiyo wakisema fulani, muda mwingine nawabishia waongo, mimi sijafikia huko.
Lakini kuna ile, unakumbuka siku ya kwanza umesema umeenda kanisani, ukakaa nyuma ya kinanda. Ukataka kujua kinaliaje? Anapigaje hapa? Yaani mtu mwingine anaweza kusema baada ya kujua tu kinaliaje, baada ya kujua do re mi fa so, akajua kaimbo kamoja, na mimi hapa tayari sasa nimeshajua.
Ndio.
Sasa wewe unaonaje?
Hamna. Mziki huwezi ukaridhika. Mziki ni lazima ujifunze. Ni kweli nikilinganisha nilivyoanza nikakutana nao katikati na sasa hivi, basi niko stage ambayo ni tofauti na nilivyoanza. Kwa hiyo nimesogea angalau basi watu ambao unaweza ukafanya kitu kidogo watu wakaelewa umefanya nini.
Ni kipi ambacho ulianza kukifanya kati ya kupiga kinanda kanisani au kuanza kutunga?
Mimi nilikuja baadaye kwenye utunzi. Kiukweli hivyo vitu baadaye vikawa vinaenda sambamba, kwa sababu kilichoanza ni kusolve.
Ila kilichotangulia?
Jifunza ile milio, zile sheria sheria za miendo na kuanza kufundisha na nini.
Ukaanza kufundisha.
Sasa kwa sababu bado unaendelea kutamani kuvijua zaidi, wanatungaje basi kupitia vitabu hivi. Lakini vitabu vingine havina maelezo ya kutosha mpaka umpate mtu ambaye kwa hiyo unampelekea na anakuelekea hapa alikuwa anafanya hivi, anakufafanulia, anakupa mazoezi, pengine tengeneze wimbo huu, anaenda unatengeneza na unamletea kama una makosa na hivyo hivyo unavyoenda hiyo.
Ya kutosha. Akuelekeze zaidi. Kujua kutunga kulichukua process kubwa kama ulivyofanya kwenye kinanda? Au ilikuwa ni muda mchache tu ukajua?
Kiukweli
Kipi kimechukua muda mrefu kati ya kujua kutunga au kupiga kinanda?
kinanda
Kutunga ilikuwa ni muda mfupi tu.
kutunga kuchukua muda mrefu.
Kwa sababu pia ukianza hatua ya kusovu nyimbo ukaelewa kusovu vizuri kabisa wimbo kama ulivyotengeneza, tayari kuna vitu unavipita pale lakini hujaeleweshwa bado.
Mm.
Lakini mtu akija kukaa na wewe sasa aanze kukuelekeza, ndo unaona una review sasa, kumbe ile nyimbo, kumbe anachokieleza kwenye nyimbo ni maana alifanyia hivi, aliweka hiki, aliweka hiki.
Mm.
Kwa hiyo uelewa wa kwenye utunzi mimi kiukweli haukunipa shida kwa upande wangu.
Ilikuwa ni muda mfupi tu.
Sikuchukua muda mrefu, lakini bado yenyewe ni endelevu.
Mm.
Ni endelevu kiukweli.
Unakumbuka idadi ya nyimbo ambazo umeshazitunga mpaka sasa?
Kiidadi sikumbuki, ila ni nyingi.
Mm. Ni nyingi nyingi sana.
Nikatengeneza vitabu viwili vya nyimbo ya mwenyewe, na ila asilimia kubwa ni zilisharekodiwa hizo nyimbo.
Mm. Vitabu viwili ambazo umezitunga mwenyewe? Kweli ni nyingi. Asilimia kubwa.
Asilimia kubwa hizo nyimbo zimerekodiwa Mbeya, huko Sumbawanga, Dar es Salaam pia wamerekodi, hapa hapa Morogoro.
Okay. Hongera sana, maana hilo ndio swali lilikuwa linafuata.
Nimewahi.
Umewahi. Kwa nyingi zimerekodiwa kumbe.
Nyingi zimerekodiwa, zilizo nazo zipo, hata Zaburi pia zimerekodiwa za Kwaresma, kwa sababu hata pale shirikisho nani kipindi kile tunaita shirikisho kabla ya UKWAKATA ijaje, kwa zetu za pale tukaorganize tukatengeneza albamu ya Kwaresma.
Mm. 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 Hapo Kionda.
St. Monica pale.
Mm.
Kwa na mimi miongoni mwa hizo nyimbo na mimi ya kwangu ilikuwepo na watunzi wengine wengine pia.
Na wewe kuna nyimbo zako. Mm. Mm. Ni tukio gani ilikuwa surprised sana kwako? Ulifurahia zaidi? Kuanza kupiga kinanda kanisani kwa mara ya kwanza au wimbo wako kurekodiwa kwa mara ya kwanza? Achana tu na kurekodiwa pia au kuimba tu kanisani kwa mara ya kwanza. Kipi ambacho ulikifurahia zaidi wewe?
Mimi kwa sababu interest yangu ilikuwa kwenye kinanda.
Mm.
Hicho ndio hicho kifurahia. Nilivyoona tu nimeweza hata kucheza wimbo mmoja wapo tu, nikasema ndio hapa hapa.
Hata wimbo mmoja. Eh. Ukasema sasa naelekea kutoboa.
Ehe, hapa hapa nataka nijue vile vilivyojificha viko wapi, nivijue zaidi ya.
Eh. Eh. Okay.
Lakini kwa issue ya nyimbo, nikasema kwanza nikiweza kucheza kinanda vizuri naweza nikacheza hata nyimbo za watu, sio lazima nitunge mimi kwanza.
Eh.
Zipo nyimbo.
Lakini wakati huo ulikuwa na uwezo wa kuandika kidogo wakati unaanza kupiga.
Kipindi hicho naanza kucheza kinanda, yani ningecheka ya ule wimbo niliyotengeneza mara ya kwanza,
Mm. Ilikuwa bado. Mm. Kwa mara ya kwanza. Eh.
nikiangalia huo shughuli
Ulichapia chapia sana.
lichapia uzuri uliishia pale, haukuenda sehemu nyingine yote.
Mm. Mm.
Sasa ulikuwa ndio wewe, afu sasa wakawa wamenishtukiza pamoja na shughuli zingine, wakawa wamenishtukiza.
Mm.
Sasa ibidi pale pale nizi na ni sofa nililishia pale pale.
Mm.
Lakini ilifika mbeleni, kwa sababu sikumpa mtu yoyote, ilifika mbeleni sasa nikauchukua ule wimbo iwe kama kumbukumbu yangu, ndo sasa nikauweka kisheria.
Mm. Na ukaweka vizuri baada ya kuwa umejua jua kidogo.
Nikasema huu bwana ndo ulionitoa ushamba.
Ndio kumbukumbu. Mm. Aisee, hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Hongera sana. Vipi miaka 5 baadaye unajiona wapi? Au unajionaje?
Lengo langu kubwa niendelee, sijafika bado, kwa sababu mimi niliamua kujifunza muziki ili niendelee kumtukuza Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema kama nafika mwisho. Kwa hiyo hata namna atakavyokuwa ameniwezesha nitamtungia tu nyimbo na yeye ataendelea kufurahi.
Mm.
Lakini huko mbeleni bado naendelea kujifunza.
Mm.
Mpaka leo naongea na wewe hapa naendelea kujifunza pia.
Mm. Mm. Unajua watunzi kuna namna ukikaa unaandika nyimbo alafu baadaye ukisikiliza au ukasikiliza kwaya ambayo inaimba ule wimbo wako ambao umeutunga, unakaa unajiuliza, hivi mimi ni mimi kweli niliandika ule wimbo au imekuwaje? Ni wimbo upi ambao wewe ukikaa mpaka uamini amini? Yaani ukikaa ukausikiliza unasema hivi ni mimi kweli niliandika wimbo? Yaani mwenyewe unaukubali, unaona kama sio wewe, kama sio mimi, pengine ni ile kazi ya Roho Mtakatifu ambayo anafanya ndani yetu.
Ya, ni kweli zipo. Kila mtunzi anavyotunga anakuwa ana chaguo lake.
Mm. Mm.
Sio kwamba hazipendi zote, lakini sema kuna wimbo huu ilikuwaje?
Mm. Kuna ule anaupenda zaidi kwamba da huu kweli. Eh.
Yaani siku nilikula nini?
Eh, ilikuwaje bana?
Hiyo inatokea pia.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwenye miongoni mwa nyimbo zako ni upi ambao hata ukikaa unaona kweli hapa niliandika?
Zipo nyingi tuseme. Zipo nyingi. Sasa kuna wimbo mmoja upo ambao unasema tunaomba neema, huko hata YouTube. Ni rekodi na kwaya ya Mtakatifu Rita wa Kashia kwa nani Njombe Makete huko.
Njombe.
Makete. Upo YouTube huo nyimbo.
Naomba neema.
Tunaomba neema.
Unaukumbuka?
Na ukumbuka.
Unaweza ukatupa kionjo kidogo.
Naimba tunaomba neema na baraka zako Mwenyezi, ni wewe mgawaji wa neema Mungu. Yeah, unaanza kwa namna.
Yes, huyo uko YouTube eh?
Yeah, upo.
Unaonekana ni kasebene fulani hivi. Okay, mwalimu hongera sana.
Yeah. Lakini pia upo pia hata Swahili Music upo ya.
Okay. Kwamba mtu akitaka kopi.
Akitaka copy. Na ulivyoweka YouTube nilipokea simu nyingi, wengine huko Musoma, si Tarime huko. Tunaomba copy nani nani nani. Na hata juzi Dar es Salaam kaja jamaa ambaye sikumfahamu kapata namba wapi, basi ilikuwa studio pale Pro Studio.
Pro Studio namuonaona kiatu mara nyingi sana pale.
Ya, ilikuwepo pale pia. Hata mimi nimefanya recording pale na yule jamaa.
I see. Okay.
Kwa hiyo akawa ukija da bwana tuonane bwana. Kwani wewe nani? Mimi bwana wewe utakuja kuniona na nini basi. Na hapo kwa nishaisema nikaona bora niingize tu kwenye Swahili Music Notes ili basi kwa wale ambao wanawia kuchukua basi.
Lakini uko unapata simu nyingi sana za kuombwa nyimbo za kurekodi.
Ya, ni nyingi kweli.
Nafikiri pia inaweza ikawa ni mchango wa hizo nyimbo ambazo ziko YouTube tayari. Mtu akishaona, "Hey, huyu jamaa ni nani?" Watu wanatafuta mawasiliano, wanakutafuta.
Yeah. Yeah, ni kweli. Na nyingi pale ziwekwa pale, nyingine zimerekodiwa. Asilimia kubwa za pale ziko 46. Zisharekodiwa rekodiwa. Zingine tu nimepata huyu huyu jamaa nilikwambia kanialika. Ambia mimi nipo nani studio ya nani?
Nani kiatu?
No, huyu jamaa ambaye alikuwa anahitaji hiyo copy nikamtumia nikiwa huko.
Okay.
Sasa nilivyoenda Dar es Salaam akahitaji tuonane.
Yuko pro pale naye.
Yeye alikuwa Galaxy. Nikamwambia mimi niko Pro, akaja.
Galaxy.
Galaxy.
Nani huyo?
Haziko mbali sana hizo studio huku nani huku wanapaita Segerea huku. Yaani Galaxy na Pro Studio ni karibu, unaenda kwa miguu tu.
Ni karibu? Okay.
Nilipofika pale, bwana sana anamtambulisha, wewe ndo sita, sita, sita. Wewe ndo sita. Sasa jamaa hajauliza sana. Kaingia kwenye kompyuta na akafyatua wimbo ambao nikakuta huo wimbo wameurekodi ni wa kwangu. Na kiukweli niliwatumia nikiwa huku, na zingine ambazo bado hazijatolewa, leo washarekodi kwa taarifa walionipa pia.
Okay. Wapo watunzi wengi ambao wanaendelea kutunga nyimbo nzuri sana waliopo sasa, na kuna wengine tayari wameshatangulia mbele ya haki.
Ndio.
Tukianza na wale ambao wametangulia mbele ya haki, ni mtunzi upi ambaye unakubali sana tungo zake? Tukianzia kwenye upande wa utunzi huo.
Kwa utunzi bwana, kuna mtunzi anaitwa John Mgandu.
Mgandu.
Wapo na wengine.
Lakini huyo
Mkomagu, akina Mkomagu, akina Joseph Makoe. Lakini Mgandu akina Siote.
Sio wote.
Ambao wengine washatangulia mbele. Tuseme kama hao niliowataja wote wametangulia.
Wote wametangulia, yes. Waliopo sasa ambao kwa kweli unaona anafanya vizuri sana bila kuathiri kwa kubali kwa watu wengine ambao ni tofauti na huyo mtu, lakini yeye tu kwa upekee wake.
Hapo bwana na watatu. Na wakubali. Yaani kiukweli mimi nawakubali. Hata wakikataa mimi nimewakubali.
Ndio hivyo hivyo, kila mtu ana mtazamo wake, ni kweli.
Kuna mmoja anaitwa David Wasonga.
David Wasonga.
Kuna mwingine anaitwa Ernestus Ogeda.
Ogeda.
Yupo na Nyanza.
Nyanza.
Na huwa
Ushawahi wasiliana nao na ukawapa pongezi zako? Kati ya mmoja wao au watatu.
mmoja wao niwasiliana naye ni Nyanza.
Nianza hata nyimbo alishawahi kunitumia nyimbo ya kurekodi, nikarekodi na watu huko huko Kionda yangu.
Ogeda hujawahi kupata mawasiliano naye?
Mawasiliano yake ninayo, ila bado hata Wasonga pia, lakini huwa nawasiliana nao kinyimbo, nachukua nyimbo zao nazifundisha pia.
Ila haujawahi wasiliana. Wasonga. Wasonga. Okay. Okay. I see. Basi haya, kwa upande wa maorganisti waliopo sasa ambaye unaona kweli anakuvutia.
Wapo wengi wanaofanya vizuri.
Sio lazima mtaje mmoja, unaweza kutaja tu hata kwa wawakilishi kadhaa, sio mbaya. Ili sionekane wale wengine, jamaa sisi hatujui hao.
Wote wanafanya vizuri kiukweli, wote wanafanya vizuri, ila wapo wanaocheza nani wakina Jeli.
Kwa uwakilishi.
Kuna jamaa anaitwa Jeli, yeah, huyo anavishika vitu ambavyo mimi vinanigusa.
Newman.
Wapo basi, wapo wao wengine wakina, maana nikasema ni wengi, wakina nani hao. Kuna huyu jamaa anaitwa, nilikuwa naye kule Njombe, anaitwa Ayubu Mionga.
Muyonga, yes, yes,
Ayubu Mionga, wakina Mashibe tu, Baraka Thomas Mashibe.
yuko ma
Wapo wengi wakina Mshobozi hawa, mpaka wengine nishafanya nao kazi kabisa, tunapokezana studio, kina Mfano,
Mfano. I say.
kuna wakina Mkebezi, wapo wengi.
Ndio.
Onesmo Ntahonja hao pia Masoibangwa. Wapo wanacheza vizuri tu.
Mwalimu, wapo vijana ambao wanatamani sana kujua muziki kama ambavyo ulianza wewe.
Ndio.
Na inawezekana nao wameanza hatua za awali kabisa za kuona wengine wanafanya nini nao hawataki kufanya kama hivyo. Lakini wanaenda wanakumbana na changamoto kidogo, wanakata tamaa. Wape neno.
Kwa wale ambao wako kwenye process ya kujifunza, pengine bado hujaanza kukatishwa tamaa kwa sasa hivi, changamoto kama hizi ninazozitoa utakutana nazo, lakini angalia umefocus wapi. Kama nia yako iko pale pale, Mungu atakuinua tu na anajua unafanya kazi yake. Kwa hiyo jifunze tu kwa juhudi na maarifa yote, yaani uelewe kweli. Changamoto zipo, hata tukitoa changamoto za kimuziki zipo hata changamoto za kimaisha pia. Unaweza ukakutana nazo. Kwa hiyo ni kupambana, lakini pia ujifunze mahali tofauti tofauti. Unaenda kwa huyu, kwa huyu, huyu anakifahamu zaidi, huyu atakusaidia na utafikia lengo pia. Ndio.
Mtazamaji ambaye unatutazama wakati huu, ni neno hilo ambalo mwenye mwalimu hapa amekuachia kwamba ukifocus kwenye jambo fulani, kama una nia ya dhati ya kufikia jambo fulani, kama unatamani kufanya kitu fulani, changamoto zipo ni nyingi sana. Hakuna kitu ambacho kimenyoka moja kwa moja. Kila kitu kina changamoto zake, kuna milima na mabonde ili kukiendea na kukifikia hicho kitu ambacho unakihitaji. Lakini kikubwa ni kuomba neema za Mwenyezi Mungu ili aendelee kukupa nguvu ya kuendelea kusonga mbele, kukifuata au kukipata kile ambacho unakitaka. Usikate tamaa. Wapo watu ambao ni binadamu wenzetu, wengine marafiki zetu ambao tunapoelekea kwenye njia nzuri wanatusukumia mashimoni ili tuanguke. Au ni wale ambao wanaturudisha nyuma na kutuvuta mashati pale tunapopambana kuziendea ndoto zetu. Kwa hiyo usikate tamaa. Piga moyo konde, endelea kupambana. Mungu ni mwema. Amesema mwalimu hapa, maadamu unafanya kazi yake, yeye anakubariki. Usipoinuka leo basi utainuka kesho. Yeye anafanya kwa wakati wake, hachelewi. Yeye ni jana, leo, yeye ni hata milele. Kwa hiyo usikate tamaa. Kama unapenda muziki, kama ambavyo yeye amesema, kama ambavyo yeye alianza kutazama tu na kupenda kile kitu ambacho wengine wanakifanya, lakini hatimaye yeye amekuwa pia mfano wa kuigwa kwa watu wengine ambao wanatamani kufanya kama yeye. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo Mungu anatenda maajabu kupitia watu wake. Tusikate tamaa. Na mimi nakutia moyo usikate tamaa, endelea kupambana. Kama una nia ya dhati ya kuwa mpiga kinanda, endelea kufanya mazoezi. Mwenyezi Mungu anabariki sana jitihada. Pale ambapo unajibidisha katika kutafuta au kufanya jambo fulani, anatia baraka zake. Kwa urahisi kabisa unaona unakipata, hata katika hali ya changamoto nyingi ambazo unakutana nazo. Kwa hiyo usikate tamaa, unapoanguka inuka. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alianguka mara tatu, lakini mwisho wa siku alifikia katika safari ile ya ukombozi, mateso, kifo, hatimaye ufufuko wake. Kwa hiyo nasi pia Sisi ni nani pia? Kama mwana wa Mungu yeye pia alipata mateso kama hayo, alianguka, akanyanyuka, akaendelea na safari. Sisi pia tuige mfano huo. Tukianguka tuinuke, tuendelee mbele katika kuyatafuta yale ambayo tunayatarajia au yale ambayo tunayatamani katika maisha yetu. Nikutie moyo, endelea kupambana, Mungu ni mwema na utafikia ndoto zako. Mwalimu, nikushukuru. Nikushukuru kwa kuwa nasi katika kipindi chetu, lakini kabla sijawaga watazamaji, kama una neno lolote la kuambia watazamaji.
Ni kwa watazamaji wote, kwanza ni washukuru na pia tuendelee kumtumikia Mungu bila kuchoka. Asante.
Naam, kama ambavyo amesema mwalimu wetu kwamba tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu bila kuchoka, kwa sababu ndo kazi ambayo tumeitiwa, tumetumwa, tunaambiwa sisi ni wamisionari. Ukishabatizwa tu umetumwa kwamba ukaihubiri Injili. Kwa hiyo nikusihi uendelee kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu pasi na kuchoka. Ndipo hapo hapo ambapo tunapata neema na baraka zake Mwenyezi Mungu kupitia kile ambacho tunakifanya kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Basi nichukue fursa hii kukushukuru mtazamaji wetu mpendwa ambaye ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi chetu mpaka wakati huu ambapo tunahitimisha. Tunasema asante kwa kuichagua Jugo Media kuwa sehemu bora kabisa ya kuinjilika, kuwa kituo bora kabisa cha kupata tafakari kama hizi na mafundisho kama haya na mambo kama haya ya kujifunza ambayo tunapata kutoka kwa wanamuziki wetu. Muziki ni sehemu pia ya kuweza kupeleka neno la Mungu ulimwenguni kote, na ndio maana tumekuandalia kipindi kama hiki ili uendelee kuinjilika na kutafakari makuu ya Mungu ambayo anayatenda kupitia watu wake kama hawa walimu ambao tunashirikiana nao katika kipindi chetu. Mwenyezi Mungu akubariki na nikutakie tafakari njema wiki kuu, tafakari ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi Kristo atakapofufuka aweze kufufuka ndani ya moyo wako ili uweze kumtumikia yeye pasi na kuchoka kupitia nafasi na talanta mbalimbali ambazo amekujalia. Ulikuwa nami Peter Kisoki na nyuma ya kamera alikuwa ni Rafael. Mwenyezi Mungu akubariki na nikutakie wakati mwema. Asante.